Mungu asante kwa sababu leo ni siku njema, siku ya kwanza ya mwezi wa 5. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya Mei Mosi. Na wabariki watu wetu wote katika mwezi huu, na libariki taifa letu katika mwezi huu, kwa mwaka mzima na hata mpaka Mei Mosi ijayo. Mkono wa Bwana uwe juu ya kila mmoja, ili kila mmoja akafurahie kile ambacho Mungu anampatia kila itwapo leo, kutoka kwenye kazi yake ya ajira, kutoka kwenye kazi zake za mikono ambayo sio ajira rasmi, kutoka kwenye biashara zake, kwamba anapata kitu cha kuweka mezani kwa watoto, cha kuweka mezani kwa Bwana, na hata kwa ajili ya kutegemeza maisha yake kwa ujumla. Nasi Mungu tunapokuja mbele zako sasa kwa moyo wa shukurani, ukaendelee kututendea mema katika mwezi huu na miezi mingine ijayo ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Sema neno na kanisa lako tunasikia. Gusa maisha yetu, gusa mioyo yetu, mguse kila mmoja kupitia neno lako lililovuviwa, liweze kuleta maana kwenye maisha yake, na yeye akawe baraka kwa ajili ya watu wengine. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Nataka kuzungumzia juu ya kuyabadilisha maisha kupitia upya wako katika Kristo. Kuyabadilisha maisha yako binafsi, kuyabadilisha maisha ya watu wengine, kuyabadilisha maisha ya jamii kupitia upya wako katika Kristo. Wakati Mungu alipomuita Ibrahimu, Biblia inasema alimuita akiwa na miaka 40, akiwa na miaka 75. Ndipo Mungu alipomuita Ibrahimu. Unaweza ukajiuliza ilikuwaje? Mungu alikuwa wapi kumwacha mtu tangu ujanani mpaka anafikia miaka 75? Ndio sasa anamwambia nakuita. Alijua kwamba hatakufa bila kupokea wito wangu. Bwana asifiwe. Na hatuna budi kujua hilo. Kuna watu ambao ni ndugu zetu walevi sana, Mungu anawaweka ili kwamba sisi tuwahubiri kwanza waokoke ndo waje kufa. Sasa wewe usiwe mtu wa kuwaonyeshea sana vidole. Mungu alimuita Ibrahim na miaka 75, imagine. Hakumuita kama alivyoniita mimi nikiwa na miaka sijui 19, 18. Hakumuita kama alivyomuita mwingine akiwa na miaka 12. Hakumuita kama alivyoita watoto zetu wamezaliwa ndani ya Kristo. Alimuacha mpaka amefika miaka 75. Lakini baada ya kumuita ndani ya miaka 75 na kumfanya kuwa baraka, alipokuwa na miaka 99 akamuita tena ili kuuisha agano. Akamuita tena ili kutaka kumfanya sio tu aishie kwenye kiwango kile alicho nacho, bali apande zaidi kiwango na kuyagusa maisha ya watu wengi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujumbe unasema kuyabadilisha maisha kupitia upya wako, ule upya ulionao katika maisha, huo ndio Mungu anataka kuutumia pia ubadilishe maisha ya watu wengine. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Leo tupo kwenye mafundisho zaidi kuliko uamsho. Mafundisho yanasaidia kuimarisha maisha yetu ya kiroho na kutufanya kuwa bora na wenye kukubalika mbele za Bwana. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa, kwa lugha nyingine, inapotokea mtu amemwamini Mungu, inapotokea mtu amemwamini Kristo, ndio maana limewekwa neno lile hata imekuwa. Alafu anaendelea kusema, mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu anapomwamini Yesu, anapompokea Yesu, anapomkubali Yesu, Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya. Muulize jirani yako, umempokea Yesu? Sasa tudhihirishie kwamba wewe ni kiumbe kipya. Na jinsi ya kujijua ni kiumbe kipya tutaona baadaye kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo Tulikuwa navyo kabla ya kumwamini Yesu. Sasa shida tulionayo siku hizi, kuna watu wamezaliwa katika dini ya Kikristo, wanaitwa Wakristo, lakini wamezaliwa na wazazi ambao sio viumbe vipya, wamezaliwa na ndugu ambao sio viumbe vipya. Kwa hiyo sasa na hawa nao lazima tuwahubirie ili waelewe tofauti ya kuzaliwa mara ya pili katika Kristo na kuzaliwa katika dini ulionayo, hata kama hii ya kwetu. Kuna tofauti kubwa kuzaliwa katika dini na ukapewa jina la kidini na kuzaliwa katika Kristo. Na tofauti yake ya kwanza ni kwamba mtu akizaliwa ndani ya Kristo, Biblia inasema anakuwa kiumbe kipya. Biblia inaendelea kusema, anaongezea maneno mazito zaidi pale mbele, anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyo ndio Mkristo sasa. Mkristo ni mtu yule ambaye baada ya kuja kwa Yesu alikuwa anaabudu mizimu, alikuwa anaabudu miungu, alikuwa na wake watano, alikuwa mlevi, mwasherati, mzinifu, mchawi. Ile siku anamwamini Yesu, ana drop hivyo vitu vyote.
Amen.
Huyo ndio anatajwa kwamba ndio kiumbe kipya, sio yule unamjua zamani ambaye mtakutana naye baa, sio yule unamjua zamani ambaye mtapanga naye dili za utapeli kwamba tuma kwa namba hii, sio huyo. Sio yule wa zamani ambaye atasema kwamba mtoto wako mgonjwa hapa shuleni afu amtaji jina na kusubiria wewe umtaje, matapeli wa mjini, sio huyo. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ameingia ndani, amemwamini Kristo, Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya. Na maandiko yanasema tazama, angalia maisha yake, watch out. Mtazame mtu utamjua kwamba ni kiumbe kipya au sio kiumbe kipya, sio kwa sababu amekaa hapa kanisani muda mrefu. Usichukulie hivyo vigezo. Tunaweza kuwa na watu ambao tumekaa nao muda mrefu sana na wana majina kuanzia la kwanza mpaka la tatu yote ya kibiblia. Anaitwa Simon Peter Lucas. Hiyo sio cheti cha kusema huyo mtu ni Mkristo na ni kiumbe kipya, sio. Hata kama anaitwa labda jina Esther, John, Thomas, hiyo sio cheti cha kwamba huyo Esther ni Mkristo na ni kiumbe kipya. Kuna hao wanaitwa Wakristo wa jina, ambao ndio wengi katika jamii ya siku za leo, na ndio ambao wanasumbua, hawana upya wa maisha, ni walevi kama wapagani, wanapiga wake zao kama wapagani, ni wafata miungu, ni wapiga ramli, ni watu ambao washirikina, wachawi, ni mafrimason. Hawachukui chochote kupeleka kanisani kwa Yesu, wanachukua kupeleka kwa waganga, wanapeleka kwenye mabaa, wanapeleka kwenye maulevi, kwenye madisko. Hawadhamini waimbaji wa gospel, wanadhamini waimbaji wa bongo flava. Na wana majina ya Kikristo. Nisikilize, hao ni Wakristo wa majina, na hatupaswi kuwapembejea, kwa sababu wakibaki hivyo wataenda jehanamu, sawa sawa na wale ambao hawana majina ya Kikristo na hawajamwamini Yesu.
Amen.
Wakibaki hivyo wataangamia. Yesu alisema wazi kwamba hata nyinyi msipotubu, msiwashangae ambao wameangukiwa na mnara, msiwashangae hao ambao Pilato amewaua kwa kuchanganya damu yao, msiwashangae. Hata ninyi msipotubu, kiburi mlichonacho, jeuri mlionazo, hasira mlizonazo, ghadhabu mlizonazo, uchungu mlionao, msipotubu mtaangamia kama wao. Na hapa ndipo ilipo hatari. Ficha uasherati, utapotea na waasherati wengine. Ficha uzinifu, utapotea na wazinzi wengine. Ficha ulevi, nenda mbele za mchungaji, umeshapiga mapafyumu, umeshakula Big G, haina maana yoyote mbele zake aonaye sirini. Haina maana yoyote. Yeye anamjua kwamba yeyote aliyemwamini mwana wa Mungu, yeyote aliyemwamini Kristo ni kiumbe kipya.
Amen.
Hawezi kujificha chooni avute sigara. Hawezi. Hawezi kujificha mahali anywe pombe kidogo. Nyinyi ambao mnasikia kupitia YouTube. Kama una maisha hayo ya kujificha watu wasikuone, lakini Jumapili uko kanisani, Hujawa mtu mpya.
Amen.
Hujageuzwa, hujabadilishwa, haujaokolewa, haujazaliwa mara ya pili. Ndio maana dhambi inakusumbua. Ndio maana ukifikia sehemu unakwama, unakwenda kwenda kwa kufichamana kwa siri siri, pa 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 pa, mpaka kwa mganga akupigie ramli kama Sauli. Alipokwama akaenda kwa siri Endori, kwa mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Na ndivyo wako Wakristo baadhi yao. Ukisema wasaule nguo zao, viunoni wanailizi, mikononi wanailizi, wana mashanga ya kutisha na wanasema wameokoka. Mkristo ambaye mashanga ya kwenye kiuno
Amen.
hayaongezi chochote, ni ukahaba tu. Hakuvishwa shanga Hawa alipozaliwa. Wewe unavaa shanga za nini? Hawa hakuvishwa mashanga ya kiuno. Oh, kwetu pwani tunavaga shanga. Wa pwani sio wa Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Habebi makorokoro kuvaa mikononi. Eti navaa tu korokoro ili kwa sababu nalipenda nalipenda. Ah, huyo sio Mkristo. Ana roho ya dunia. Ana roho ya kupenda dunia. Mkristo wa kweli, Biblia inasema asijipambe kwa dhahabu wala kwa lulu.
Amen.
Mtu yeye anavaa kamkufu kamoja, wewe sio Mkristo, hujazaliwa mara ya pili.
Amen.
Mkristo wa kweli akiwa ibadani, Biblia inasema mwanamke anafunikwa kichwa, lakini mwanamume ni utukufu wa mwanamke asifunike.
Amen.
Mkristo wa kweli usinyoe kipara. Mkristo wa kweli usinyoe kipara. Mkristo wa kweli unaacha nywele. Mungu hana kipara. Usibabaike kutazama siku na wachungaji wakubwa wanyoa kipara, achana nao. Mkristo anyoe kipara, anaacha nywele kwa sababu ni utukufu wa Mungu. Lazima ujue haya mambo. Hata ule muonekano wako unamata. Biblia inasema Wakristo wanawake wafunike vichwa wakiwa kwenye ibada, kwa sababu malaika watafanya kazi pamoja nao. Wasipofanya hivyo, malaika hawafanyi kazi pamoja nao. Wanakuwa powerless. Yaani nguvu ambayo walikuwa wanapaswa kuwa nayo inakuwa haipo. Alafu anasema unajua Mungu aangalii nje. Yaani Mungu aangalii nje, angemwambia Petro, angemwambia na Paulo waandike kuhusu kufunika vichwa. Mungu aangalii nje, angemwambia Petro na Paulo wanawake wavae nguo za kujistiri. Mkristo ana muonekano wake anaopaswa kuonekana nao akisimama mbele za Bwana, na akionekana Mungu anajua huyu ni mwanangu.
Amen. Amen.
Lakini kuna mionekano walionao baadhi ya Wakristo, Mungu anageuza sura yake kabisa, hawatazami kwa sababu anamwaibisha.
Amen.
Sio viumbe wapya, watu wa dunia hii. Biblia inasema, na nitakuonyesha tofauti ya maisha mapya na maisha ya kale, nitakuonyesha.
Amen.
Paulo mtume anasema kwa tabia zetu kabla ya kumwamini Kristo, anasema tulikuwa ni wana wa hasira kama wenye wazimu. Muulize mtu fulani mpaka leo hasira ya nini?
Hasira nini?
Ukijikuta una hasira na ghadhabu kama una wazimu, wewe sio Mkristo.
Amen.
Kwa sababu ukishakuwa ndani ya Kristo, hiyo hasira inashuka, hiyo hasira inaporomoka, hiyo hasira inafikia siku inatoweka. Hasira yako inabaki sehemu moja tu, unaichukia dhambi basi. Lakini huwachukii watu, ulipi kisasi. That is a Christian life.
Amen.
Haya ndio maisha ya Kikristo, na Wakristo wote wakiwa hivyo tunauwini ulimwengu wote.
Amen.
Tatizo tunasababisha sintofahamu.
Amen.
Ndio maana matokeo yake watu wanajiuliza, kama Ukristo ndio huu, mimi nifuate nini? Wanatembea uchi, matiti yako nje, vitovu viko nje, makwapa yako nje. Sasa Ukristo kama ndio huo, mimi wa nini? Na tena huwezi kuamini katika ulimwengu wenye majina ya Kikristo ndio watembea uchi. Yaani hata huwezi kuamini. Wakati Timotheo wa kwanza sura ya 2 anaonyesha mavazi ya mwanamke kiasi gani.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 anaonyesha wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu wanavaaje.
Amen.
Huwezi kuniambia tu ni Mkristo alafu eti oh, upo kwenye Bongo Flava akibinda akibinda, wewe sio Mkristo.
Amen.
Muongo. Unapiga watu chana. Eti Mungu angalie nje, angalie nje, angemwambia wewe ni zaidi ya Paulo.
Aliandika nyaraka 14, wewe umeandika ngapi? Na Roho Mtakatifu akamkubalia. Wewe ni zaidi ya Paulo anasema wanawake wakiwa kanisani wafunike vichwa, ni zaidi ya Paulo. Hapo nataka kutugonganisha vichwa. Sasa haya yalikuwa ni maneno ya Paulo. Hivyo nyinyi wa Afrika na wazungu wenye nywele ndefu kina nani? Wa Afrika na wazungu wenye nywele ndefu kina nani?
Wazungu.
Wakina nani? Sawa, lakini waliambiwa wafanye nini? Kuliko mwenyewe vipilipili hivi. Nywele zao za singa zinateleza. Paulo mtume kahubiri Ugiriki kule kule kwa wazungu, kawaambia funikeni vichwa, wana nywele mpaka kwenye kiuno. Wewe vinywele vyako hata kwenye sikio havifiki. Biblia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote vanish away, yanapita, yanaondoka, yanapotea.
Amen.
Mkristo aliokoka hana boyfriend, hana girlfriend wa mapenzi.
Amen.
Nisikilize. Eti mtu akikaa hajafanya mapenzi si miaka mitatu anaugua. Umuongo mkubwa wewe. Nao matoashi mbona hawajaugua? Wewe tamaa zako za mwili zinakupelekesha. Ndio maana unawaka kama moto. Wenzako tumetulia na wake zetu wanaishi mbali. Na tumetulia kwa sababu ni viumbe wapya.
Amen.
Biblia inasema kwa dhambi tumekufa, lakini kwa haki tuko hai.
Amen.
Anasema vifisheni viungo vyenu vyo katika nchi. Uasherati, tamaa mbaya, fisha.
Amen.
Eti ni Kristo linakuja na kanisani, eti lina boyfriend, eti huyo mchumba wangu mshazaa na watoto. Yes, mbona Yusufu alikuwa mchumba wake Mariamu na alikuwa hajamgusa. Ina maana alikuwa anakuwa mgonjwa. Yusufu hakumgusa Mariamu. Ati mchungaji, hii kwa sababu ni haki yangu, tayari nishamlipia mali, ni haki yangu. Si nianzishe. Unaanzisha nini? Usherati tu. Ndio watu tunazaa mitoto hata akili haina. Mibewebewe tu. Kwa sababu tumeondoa utakatifu. Tumeondoa Ukristo. Tunafuata dunia. Alafu watu wanashikilia, unajua sisi ni dhaifu, sisi ni dhaifu. Hata kama tungekuwa dhaifu kiasi gani, hatujaletewa utakatifu wa malaika duniani. Utakatifu tuliopewa unawezekana. Ni utakatifu wa kibinadamu. Na Mungu anasema kama mimi nilivyo mtakatifu na nyinyi mtakuwa hivi.
Amen.
Anatuvuvia nguvu ya kuwa watakatifu, sema amina. Na unajua utakatifu sio maeneo mengi.
Amen.
Yaani kuna maeneo tu ukishayaweza utakatifu umewini.
Amen.
Ukiweza kuishinda zinaa, ukaweza kushinda na ulevi, tamaa mbaya, na huku una Yesu, mbinguni kwako. Mbinguni kwako. Anasema njoo tusemezane. Katika ile Mwanzo sura ya 17, sio mbaya kurudi tena kwa Bwana kumwambia Bwana, kuna mengi nimeacha. Niliacha hereni, nimeanza kurudia tena. Niliacha malipstick, nimeanza kurudia tena. Niliacha mashanga, nimeanza kurudia tena. Niliacha kupiga bao, sasa hivi nafuatilia nyota asubuhi mpaka jioni. Kwa sababu nilisikia mhubiri mmoja akasema kuhusu nyota. Niliacha sijui nini, yani sasa nimerudi, nimekuwa balaa kuliko hata hao ambao niliwaacha huko kidogo wamepunguza. Sikiliza. Abraham alipokuwa mtu, Mwanzo 17:1. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akafanya nini? Akamtokea Abraham. Akamwambia, sina mengi katika yaliyonileta kutana na wewe. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Uende mbele zangu sasa. Baada ya miaka 24, uende mbele zangu sasa ukawe mtu mkamilifu. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Tunaweza kurekebisha kama tumejikuta tumeanza kurudi tena kwa Waamori, tumeanza kurudi tena kwa dunia. Tunaweza kurekebisha hata kama umeshakaa miaka 24 ndani ya Kristo kama Abraham, au miaka 20, au miaka 5, au miaka 40, unaweza kurudi tena kumwambia Bwana, nimeacha mengi, nimepoteza kule kuwa tunu mbele zako, nimepoteza kule kuwa baraka mbele zako, narudi.
Amen.
Ndani ya miaka 24 mengi yanatokea. Ndani ya miaka 5 mengi yanatokea. Ndani ya miaka 10 mengi yanatokea, lakini hiyo sio tatizo. Rudi tu,
Amen.
uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Jambo la kwanza, ufafanuzi wa maisha kabla ya upya.
Ufafanuzi wa maisha kabla ya upya. Hapa tunazungumzia maisha ya kale yanavyofafanuliwa na Biblia. Ni maisha ya namna gani? Maisha kabla ya kumpokea Yesu. Sasa nitakaposoma maandiko haya, ukijikuta wewe haya bado umo ndani yake, basi wewe sio kiumbe kipya. Ushanielewa?
Amen.
Nataka nifafanue juu ya maisha ya kale, ndo maana yake. Yaani wewe utajipima mwenyewe kwamba wewe upo kwenye hilo kundi au umeshatoka. Sasa kuna baadhi mmetoka kwa sehemu, kwa hiyo mna mguu nje mguu ndani. Sasa na wewe pia utafanya marekebisho, utajikuta unaanza kufunga mdomo, kwa sababu ndo nafungua Biblia sasa, nianze kusoma na sitaki ugomvi na mtu, mimi nasoma maandiko wala sijampania yeyote, isipokuwa maandiko lazima yasomwe.
Amen.
Si ni hivyo jamani?
Amen.
Maandiko lazima.
Yasomwe.
Ngoja nianze kusoma. Hebu nianze na Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Inasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza, sikiliza, hapo kwanza zamani, sasa nayo unajiweka hapo kwanza, nalikuwa mtukanaji, umeacha matusi, mwenye kuudhi watu, umeacha kukerakera watu kwa maneno maneno mabaya, mwenye jeuri, umeacha ujeuri. Wewe usiniitikie, wewe utajiweka mwenyewe, kwa sababu ukiniitikia mimi naweza kuangukia wewe bado mjeuri. Sikiliza hiyo. Anasema hiyo ndio hali ya zamani. Watu wamejaa matusi yale ambayo wanayatunga wenyewe. Yaani hayajawahi kuwepo duniani, anayatengeneza, anakaa ndani anafikiria jinsi ya kutukana watu. Anasema ya kuwatukania watu mama zao ni ya zamani, nataka niwepeleke mapya. Na ndio Paulo anavyosema. Anasema zamani na kuonyesha maisha kabla, ufafanuzi wa maisha kabla ya kuwa ndani ya Yesu. Anasema alikuwa mtukanaji mwenye kuudhi watu, lakini nalipata rehema kwa kuwa naitenda hivyo. Kwa nini? Kwa ujinga. Maana ujinga mpaka leo unaendelea, na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja nami, na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa, pia lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye. Sema amina.
Amina.
Wapate uzima wa milele. Ndio maana ujumbe wa somo letu unasema badilisha maisha kupitia upya wako. Anachosema Paulo baada ya mageuzi yake binafsi kutoka kwenye matusi, kwenye ujeuri, kwenye kuudhi watu, kwenye kupigana, sasa anapaswa kuwafikia wengine kwa mguso ambaye aliupata. Abadilishe maisha ya wengine. Anasema kwa sababu hiyo nalipata rehema na neema, ili mimi niwe wa kwanza kuwa kielelezo ya kwamba Yesu anaweza kutoa katika roho ya matusi, roho ya uasherati, roho ya uzinzi, roho ya uchawi, kupitia kielelezo cha Paulo mtume.
Amen.
Na ndio yeye aliyoandika ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ni yeye.
Amen.
Lakini tazama anavyotofautisha maisha ya zamani kabla ya Yesu na maisha mapya baada ya Yesu.
Amen.
Lazima kuwe na tofauti kwenye maisha yetu itakayodhihirisha wazi kwamba sisi ni watu tofauti na zamani, sio watu wa vinyongo tena. Sio ndugu zako wanasema nani fulani, hata kama akaokoka muudhi uone kama mtaongea naye mwaka muongee. Sio maisha mapya. Lazima wajue kwamba hata ukimkera vipi, ukimpigia simu anapokea. Sio wale ambao ukiwaudhi ukipiga simu anaitazama tu, bado sio kiumbe kipya. Lazima kuwe na mpaka unaodhihirisha maisha ya kale hayapo tena. Lakini maisha tunaoishi wengi ni yale mchanganyiko. Tunaonekana wapendwa kwenye eneo fulani tu, sio maeneo yote. Sio maeneo yote. Kuna maeneo hata wasioamini wanajua wewe sio mpendwa. Sasa nikuulize, kama unafanya uasherati na mtu ambaye hajaamini anajua wewe ni mpendwa?
Sasa najua kwamba huyu ni mpendwa, anasema Bwana asifiwe, anaendaga Jumapili, lakini tukikutana katika eneo hili huyu hana upendwa. Mtu ambaye unakutana naye sigara sirini, unafikiri anaamini wewe ni mpendwa kwa 100%? Anajua wewe ni mpendwa kwenye kaeneo fulani, sio kote. Na tuna wapendwa hawa maeneo fulani wako wengi. Kuna wapendwa wengi ni wale wapendwa wa kuimba tu. Ye na ye. Unajua kwenye kuimba ni wapendwa. Ukija kwenye maombi sio wapendwa. Kwenye kuimba ni wapendwa. Ukija kwenye matoleo sio wapendwa. Ni wapendwa wa maeneo fulani. Mungu anataka kuwe na tofauti.
Amen.
Watu waone mpaka wa maisha yako ya zamani na maisha ya sasa. Wauone. Sasa nasoma kwanza habari za Paulo. Ngoja nisome tena habari zake katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 11. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 11. Biblia inasema Matendo 26:11, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu na naliwapiga wale muamini Yesu, nikawashurutisha kukufuru wamkatae Mungu, wamkatae Yesu, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Muulize jirani yako, aina yako ya hasira ikoje? Je, ukikasirika mpaka watoto wako wanakimbia wote? Ukikasirika mke wako anaamua kwenda kwa jirani akae mpaka hasira ikuishe. Ukikasirika mume wako inabidi ajifiche chumbani kwa sababu ukibeba mwiko utampiga naye. Ukikasirika chochote ambacho unacho mkononi mwako, hujali ni mtoto wako wala sio mtoto wako, unampiga nacho, mtakuja kuua. Siku moja nilikuwa namwambia mtu aliye karibu na mimi, anapiga tu vibao. Nikamwambia wewe, shetani anaweza kukamata hapo, mtoto akadondoka hapa asiinuke tena. Na mimi nitakuwa shahidi kwamba ulimpiga. Lakini ukisikia Simba na Yanga wanacheza kama jana na wanacheza muda wa ibada kanisani, uendi, hujaokoka. Haya ni mambo ya zamani. Simba ikifungwa huli chakula ni ya zamani. Waachieni watu wa dunia.
Amen.
Eti Yanga ikifungwa huli chakula ni ya zamani, sio yetu. Eti mchungaji anamaliza ibada mapema kwa sababu kuna Man United na kuna Man City. Ibada iishe mapema. Huyo ni mtu wa zamani. Na Paulo anatuonyesha watu wa zamani walivyo ambao wako ndani ya Yesu. Lakini kwa bahati mbaya leo kuna watu wanasema wako ndani ya Yesu na tabia zao ni za zamani. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Na kuonyesha kidogo tu. Sasa mengine ni mazito, lakini nafikiri Bwana yasome, si ndio wapendwa?
Amina.
Kwa sababu yatatusaidia sio sisi tu, hata watazamaji wetu kwenye YouTube. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Waefeso 5:8 anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, ugangani. Ugangani. Zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama wana wa nuru. Sio sasa ushakuja kwa Yesu bado unapiga ramli, bado unauliza nyumbani, sasa jamani, mwezi huu tunafanyaje? Mambo hayaendi. Anasema unasema unafanyaje? Kwani hujui? Tuma hela kwa yule bibi vitenge viwili. Zamani mlikuwa giza, sio sasa. Anasema zamani, sio sasa. Waefeso sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 5. Waefeso 2:1-5. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Shika hilo neno. Mkristo afuati kila kitu ambacho kinaletwa. Akisikia beti na anaenda kwenye kubeti. Akisikia sijui kuna nini, anasema hayo mambo yalikuwa zamani ya kufukuzana na hizo kamari. Maana unaitwa mkeka. Ilikuwa zamani. Anasema na nyinyi mlichukuliwa zamani mkafuata kawaida.
Ya ulimwengu huu. Kwamba wakifiwa, wafiwa wote wavae vitambaa vyeusi au vyeupe. Kawaida ya ulimwengu huu. Wakifiwa, wafiwa wote wanyoe vipara. Kawaida ya ulimwengu huu. Sisi hatuko hivyo. Imeandikwa wapi mkienda msibani mvae nguo nyeusi?
Haijaandikwa.
Wapi imeandikwa?
Haijaandikwa.
Eh? Eti weusi unawakilisha maombolezo. Basi Mwafrika ukifika tu msibani ushawakilisha maombolezo. Wewe si mweusi. Unataka weusi wa aina ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi zamani mlifuata ulimwengu kabla ya kumjua Yesu. Sasa mfukuzani nao tena. Mstari wa pili anaendelea kusema. Mstari wa pili anaendelea kusema, kawaida ya ulimwengu huu kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa namna gani?
Kuasi.
Sasa hebu angalia, kuna roho inayofanya kazi kwa waasi na wewe unairuhusu kwenye maisha yako. Kuna roho inayofanya kazi kwa makahaba na wewe unavaa vitu kama wao, unairuhusu hiyo roho kukujia. Hivi vitu vina roho ndani yake na asili yake mishono mingi ni kuzimu. Leo sasa hivi dada zetu wanavishwa nguo, kinakuja kukaa hapa, yaani hata ile kufunga kanga ni afadhali. Kibeto fulani kinakaa hapa, kisiketi kiko hapa, yaani ni vituko. Unasema huyu designer alo design hivi ni Mkristo huyu? Na pia hata designer wa Kiislamu asingeweza kufanya hivi, kwa sababu Waislamu wanaheshimu juu ya mavazi. Huyu ni mtu wa kuzimu. Sasa ziangalie sherehe za Kikristo, mabibi harusi wanakwenda matiti yako nje. Na unajua watu viongozi wa kiroho wamejaa woga, wanafungisha hizo ndoa. Na najiuliza hata yule mtu anayeoa astuki kwamba matiti ya mke wake yanaonekana na watu wote. Hiyo inaitwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Na hizo roho zinafanya kazi kwa watu waasi, walioasi neno la Mungu, walioasi wachungaji, walioasi Biblia, walioasi ndoa zao, walioasi maandiko. Hizo roho zinafanya kazi.
Amen.
Ndio maana unasikia ulawiti huko mwingi, kwa sababu hizo ni roho zinafanya kazi. Na sisi tumeokolewa bila hata ya kupambanua mwili wa Kristo, tunajikuta tunabebwa katika ujinga wao. Mstari wa 3, ambao zamani sisi, sikiliza, siku gani?
Zamani.
Siku gani?
Zamani.
Sio sasa, sisi tumeokolewa, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Amen.
Ndivyo tulivyokuwa. Lakini sasa umempa Yesu maisha yako, haupaswi kuwa hapo. Maisha yako hapo hayaingii tena. Maisha yako hapo hayakai tena. Maisha yako hayana nafasi katika hali hiyo tena.
Amen.
Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yani mmeokolewa kwa neema. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Mwambie ndugu yako utaokolewa kwa neema.
Utaokolewa na umeokolewa.
Na umeokolewa kwa neema. Hii ndio furaha ya katika Kristo. Inakutenga na dhambi, inakutenga na dunia, inakutenga na uovu. Unakuwa ni mtu smart, lakini katika Kristo muonekano wako mbele za Bwana una maana sana. Paulo mtume asingesema sasa nampigia baba magoti mpaka ikaandikwa. Ni kwa sababu unapoomba kwa kupiga magoti ina thamani kuliko unapoomba umelala. Ina thamani kuliko unapoomba umekaa unastarehe huku unaangalia video huku unaomba. Kwa sababu ukipiga magoti, magoti yanauma. Yanakuonyesha uko mbele za Bwana. Muonekano wetu mbele za Mungu una maana. Hata kwenye maombi usiende ovyo ovyo. Omba ukiwa umepiga magoti, umechoka, simama. Sio unaomba umekaa kwenye sofa, unapiga mbweo, sio inaitwa ngalo, kwa sababu ya kushiba. Alafu baba utalala tu. Anasema nyinyi zamani mlikuwa kama wao, lakini Mungu ashukuriwe, tumeokolewa. Sema amina.
Amen.
Tumetakaswa. Sema amina.
Amen.
Tumeoshwa. Sema amina.
Amen.
Nataka nikuonyeshe maandiko magumu kidogo, hali ya zamani. Wakorintho wa kwanza sura ya 6. Maandiko magumu kidogo haya. Maandiko magumu kidogo.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari kuanzia wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi uzima ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Kanisani waasherati wanaweza wasijulikane, well and good. Na sisi hata tuwezi kuwafukuza kwa nguvu wetu na kuisisi, hamna, weka hapa kanisani. Acha hilo gugu lako likuwe pamoja na ngano zetu. Lakini sikiliza hii. Hii ndio sheria. Yaani unajua sheria kama wangapi hapa mnasomaga katiba? Mwe mnasoma katiba ya nchi. Kuna vitu vingine mnakosea kwa sababu hamsomi katiba. Katiba ikisema jambo ni kinyume cha sheria, ukikosea hata kama hujui, wewe ni mkosa na utafungwa. Mimi hakimu nilikuwa sijasema, kwa mujibu wa sheria hukutakiwa kufanya hivyo. Sasa angalia hii katiba ya mbinguni inasema hivi, mstari wa 9. Au nyinyi hamjui, mnaendelea na hayo mambo ni kwa sababu ya kutokujua. Kuna watu kweli hawajui. Mimi zamani kabla sijaokoka sikuwa najua kama kunywa pombe ni dhambi. Sikuwa najua kama kuvuta bangi ni dhambi. Na ndio maana nasema ningemshukuru sana Mungu kama ningekutana na mtu mapema angeniambia hivyo. Kwa sababu tulipokuwa tunasali, yalikuwa asisitizi, mimi sikuona utamu wa bangi wala utamu wa pombe. Ndio maana hata leo sivutiwi na bangi na pombe. Ni vitu vya kijinga tu. Havina utamu wowote. Kama nabisha kajaribu bia uone ya uchungu. Huyo Mario kawadanganya watu bia tamu, bia chungu. Mwambie yako bia chungu.
Bia chungu.
Bia chungu.
Bia chungu.
Sio tamu. Ni uongo tu ule. Lakini hakuna cha maana mle. Sasa lakini wako watu kabisa hapa duniani hawajui kama kunywa pombe ni dhambi. Kwa sababu baadhi ya dini zao zimesema ulewe lakini kidogo. Kusudi la kulewa ni kidogo au ni kulewa? Sasa unasemaje kidogo? Kulewa kulewa tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui, kwa sababu walikuwa wananifundisha kunywa pombe, ni ndugu zangu kabisa. Lanza kidogo, lanza. Lanza kwa Kiluguru onja. Anakwambia onja kidogo. Lakini anasema nyinyi hamjui. Sasa kama kuna watu mnasema hamjui kwenye YouTube, sikilizeni hii.
Amen.
Kama mjui uasherati dhambi na uasherati hawaendi mbinguni, hii sikilizeni. Kwa sababu usijifanye tena hujui, leo nakujulisha.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Anasema hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji na walawiti waliojaa siku za leo. Kuna kijana mmoja nimemsikia anasema mimi nafanya mambo ya ulawiti na ufilaji eti kwa sababu homoni zangu hazijabalance. Kama unajua ama hujui, utaenda motoni.
Amen.
Ndio nawajulisha leo. Hao wanajifanya homoni hazijabalance, wanamkosoa Mungu, hao wameshajiweka kwenye mlango wa kuzimu. Na hao wanaelawiti wenzao, wanayebaka watoto na kufanya kila namna ya udhalimu, wanaenda jehanamu. Kama ulikuwa hujui, habari ndio hiyo.
Amen.
Eti dume najisikia raha kumwoa dume mwenzie, motoni.
Amina.
Wanawake wanaweza wakasema, sisi imeandikwa wapi? Na wapelekeni na nyinyi wasagaji. Kama mlikuwa hamjui pia wasagaji, imeandikwa, ipo sehemu yenu, na wapelekeni.
Amen.
Na wapelekeni, sio muda mrefu.
Amen.
Kuna watu hamjui. Sasa baada ya kujua, acheni.
Amen.
Dini yako haijakwambia. Labda uendaji kwenye nyumba za ibada, labda uendaji kanisani, hujawahi kusikia. Ukimwona mhubiri hutaki kusikia. Maadamu hii umeisikiliza, acha kuanzia leo.
Amen.
Anaendelea kusema, wala walevi, wala watamanio, wala samahani, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Wote wako kundi moja. Oh, mimi sio mlawiti, mtukanaji, mlango ni jehanamu. Oh, mimi sio mzinzi, mimi mlevi. Unyang'anyi, mnakaba watu. Wanaitwa watu wanafanya robbery. Wanakaba watu kuchukua mali zao. Wanakodisha vipikipiki, wanapola pola visimu vya watu. Hako kasimu kanakupeleka motoni. Wewe pora tu, wewe chukua tu. Tena mwingine kama mimi ukinipora sikufuati. Kwa sababu Mungu hakikisha simu ile imemfikisha motoni. Mkienda mbele tu ajali umekwesha. Unajisikia na kasimu kako hapo mkononi cha mchungaji uko motoni. Unaogelea. Kama ulikuwa hujui habari ndio hii.
Amen.
Mstari wa 11 anasema, na baadhi yenu Mlikuwa watu wa namna hii kabla ya Yesu, kabla ya wokovu. Tulikuwa watu wa namna hiyo. Lakini tulifanya nini? Tulioshwa. Lakini tulifanya nini? Tulitakaswa. Lakini tulifanya nini? Tulihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amina.
Utaoshwa leo. Nasema utaoshwa leo. Nasema utaoshwa leo. Kama katika haya makundi humo, toba inakuhusu. Na wala usijifanye moyo kwa mgumu. Tumalizie pale kwenye Warumi kabla tujaendelea mbele. Tumalizie pale kwenye Warumi. Katika Warumi sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayeabudiwa milele. Amina. Mstari wa 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Usagaji. Mwanamke anamoa mwanamke mwenzie, sio matumizi ya asili. Mwanamke anasema, oh, mimi napenda zaidi, kinyume cha maumbile, sio matumizi ya asili. Anatajwa hapa hata wanawake wakabadili matumizi ya asili. Leo tunasikia wanawake makahaba na wengineo wanasema kinyume cha maumbile ndio sasa hela nyingi, ndio sasa kuna faa. Huo ni Sodoma na Gomora. Mungu aliyeiadhibu Sodoma na Gomora kwa kiberiti hajabadilika.
Amen.
Anakusubiri, anasema anakuacha utubu. Amekupa miaka 20, 30, 40 utubu. Alikutana na Ibrahimu akiwa na miaka 75. Amekusubiri mpaka sasa una miaka 60, bado unafanya mzaha. Utakapokufa kwenye hali hiyo ndio utajua Mungu ni nani.